Hii ni Gold TV kupitia akaunti yetu ya YouTube. Asante sana pia kwa ambaye unaendelea kutufuatilia katika mitandao yetu yote ya kijamii ikiwa ni pamoja na Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Gold FM Tanzania. Lakini kwenye YouTube huku tunapatana kupitia Gold TV. Na asante kwa ambaye umekuwa ni mgeni lakini umeendelea kusubscribe channel yetu hii. Na kama kawaida yetu tunaendelea kukuletea taarifa mbalimbali, tunaendelea kukuletea matukio mbalimbali ambayo yanakuwa yametokea maeneo tofauti tofauti ya taifa hili la Tanzania. Lakini leo tuko katika manispaa yetu hii ya Kahama na tumekutana na dada ambaye yeye ameamua kujiajiri na kuwa dereva wa pikipiki ya magurudumu matatu ambapo anajishughulisha nayo. Imekuwa ni nadra sana kumwona mwanamke akifanya shughuli za aina hii za uendeshaji wa vyombo vya moto. Tumezoea kuona shughuli tu kazi hizi zikifanywa na wanaume pekee. Yeye aliwezaje? Alianzia wapi? Nani ambaye amemshawishi? Ni faida gani ambazo anazipata? Vipi kuhusiana na masuala mazima ya kifamilia? Anajigawa vipi kuhakikisha kwamba mambo yote yanaenda sawa? Karibu sana dada, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Gloria Kayabu.
Dada Gloria, tueleze kwa ufupi kidogo, ulianzaje kujihusisha na kazi ya udereva wa pikipiki ya magurudumu matatu?
Naweza nikasema kwamba kuna nyakati ilifika nikawa nataka kununua bajaji. Na plani mwanzoni wakati naanza nilikuwa nataka niajiri. Lakini baadaye mimi mwenyewe wakati huo sikuwepo na ajira. Sasa nikafikiria naajiri mtu afu mimi mwenyewe sina kazi, kwa nini nisijiajiri mwenyewe? Unaona, kwa hiyo nikasema nijifunze alafu nione kama na mimi nitaweza kuingia barabarani. Kwa hiyo nikaanza kujifunza taratibu taratibu. Nakumbuka kuna bwana mmoja nilienda nikamfuata nikamwambia naomba unifundishe bajaji, tukaelewana utanifanyia kwa gharama gani, tukakubaliana, akakubali kunifundisha. Kwa hiyo nikaanza kujifunza bajaji taratibu taratibu.
Okay.
Yeah.
Wakati unajifunza, hebu tuambie kidogo, hii kazi hatujazoea kuona wanawake wakiifanya.
Ndio.
Ugumu gani uliupitia wakati wa kwanza kujifunza sasa bajaji? Hukuwa na uoga? Kwa sababu tunaamini na ndivyo ilivyo, imezoeleka kwamba wanawake ni waoga kutumia vyombo hivi vya moto.
Ndio. Kiukweli wakati tayari nilikuwa na idea kidogo ya kuendesha gari. Nilikuwa naendesha gari ndogo. Na nilikuwa nimeshaenda driving school, lakini kwa ajili tu ya gari ndogo tayari nilikuwa na leseni ya klasi hii ndogo daraja D. Kwa hiyo nikaingia kujifunza nje ya barabara kubwa. Ina maana nilikuwa najifunza huku kwenye mazingira ambayo ni ya mtaani zaidi. Haikuwa ngumu sana. Nakumbuka ilinichukua tu kama wiki moja hivi kuwa nimeshaweza kujua kuendesha na kuondoka na kubadilisha gia na nini. Lakini sikuwa nimewahi kuingia barabarani. Nakumbuka mara ya kwanza ndo nimesema naingia barabarani kuanza kuendesha. I say, sitasahau.
Nini kilitokea?
Ilikuwa ni ngumu sana. Na kama tunavyofahamu barabara zetu za Kahama, barabara nyingi zinapitiwa na magari makubwa kwa sababu ni highway, ni main way ya kwenda sehemu mbalimbali. Kwa hiyo nimeingia barabarani siku ya kwanza kwanza pa napita semi napishana na semi. Nikasema kama kazi ndo hii. Ilikuwa ni mtihani kwa kweli. Ujasiri ule wa kuweza kuendelea kuwepo barabarani ulinichukua sana mpaka nimefika hapa. Kwa hiyo changamoto kubwa ilikuwa tu ni ile barabarani kupishana na magari, kupishana na hayo magari makubwa. Yaani unaona gari kubwa hilo linakuja unajiuliza napishana nalo hili. Hivi hivi. Na changamoto nyingine nyingine ndogo ndogo kama pikipiki, baiskeli, kama tunavyofahamu manispaa yetu iko na vyombo vidogo vidogo vya usafiri kama hivyo, baiskeli, pikipiki, bajaji zenyewe na hayo magari makubwa. Kwa hiyo kiukweli haikuwa rahisi na yani ilinichukua kama mwezi mzima tu kuizoea barabara kwa ujumla. Lakini pia bajaji ina changamoto moja.
Ndio.
Tuseme ukiwa kama ndo unaingia kama mtu ambaye unaanza. Kuna ile kwamba ukiingia barabarani akili yako lazima ifanye kazi mara tatu. Utafute abiria, yani wakati huo akili iwe inawaza unaangalia wapi abiria anatokea na uweze kumbeba, lakini wakati huo huo unawaza upishane na magari menzio, lakini wakati huo huo unawaza pia upishane labda na vyombo vidogo vidogo vya pikipiki na nini na nini, na mtu ambaye wewe uko upande wako yeye hayuko, amini wewe uko sahihi yeye hayuko sahihi na vitu kama hivi hapo.
Kwa hiyo nilikutana na changamoto kama hizi hapo wakati naanza, kabla sijazoea. Ilinichukua muda kwa kweli kuzoea. Kuna wakati nilikuwa narudi nyumbani nasema hapana, mi kazi nafikiri siiwezi kabisa, nataka niachane nayo.
Unataka uachane naye.
Lakini nikifikiria kwamba nini kilinifanya niweze kuingia kufanya, labda mahitaji ambayo nilikuwepo nayo, najiambia no, siwezi kukubali kushindwa kirahisi hivi, narudi tena barabarani siku inayofuata.
Kutokana na mazingira ambayo tuko nayo, kuaminika kwa mwanamke kuendesha chombo cha moto imekuwa ni ngumu sana. Yaani kuna mwanamke nipande kwenye chombo cha moto ambacho anaendesha mwanamke, watu wamekuwa na hiyo imani. Hali halisi kwako ikoje? Watu wamekuamini kwa kiasi gani? Unapata abiria vile ambavyo ulikuwa ukitegemea ama bado ulikuwa na mashaka?
Mtazamo siku hizi mtazamo imebadilika sana. Nashukuru kwamba watu wanasoma, watu wanasikia, watu wanaona. Kwa hiyo mitazamo kiujumla siku hizi ya watu imebadilika sana. Nafikiri watu wanaanza kuwa wanapata zile elimu ambazo na zinawaingia ambazo tunapaswa tuzipate. Kiukweli mimi sijawahi kupata mtazamo hasi kwa wateja wangu. Mara nyingi napata mtazamo chanya. Wateja wangu kwanza, mteja akiona dereva mwanamke, hii ndo naipanda. Lakini pia wengi na vile wanakuta na uendeshaji wangu na kuwa makini na nini, unakuta mtu mpaka unamfikisha na anashukuru na anasema uko vizuri. Kwa hiyo mtazamo wa abiria wangu kwa kweli asilimia kubwa sana wanakuwa wako na mtazamo wako nipongeza.
Hivi ni kweli kwamba wanawake mko makini sana mnapokuwa na chombo cha moto kuliko wanaume?
Mimi niko makini. Kwa hiyo naamini na wenzangu wako makini.
Kwa hiyo inawezekana wanawapiga bao watu wanaume kwenye kupata abiria.
Mimi najiamini. Mimi najiamini kwamba ninachokifanya kinanifaa.
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana nikawa na wapiga bao.
Wapiga bao. Hebu tuweke wazi. Tangu umeanza kujihusisha na udereva wa pikipiki ya magurudumu matatu, nini matokeo yake mpaka sasa hivi?
Kiukweli kwa sababu naweza nikasema niko peke yangu kwa sasa na nawa encourage wasichana au wanawake wenzangu wapate huo moyo kama mimi, waweze kuingia. Natamani tuwe wengi, natamani tuongezeke, kwa sababu pia sawa, kuna wakati unakuwa unaona watu wanakusifia, wanakuona wewe ni wa tofauti, lakini kuna wakati unatamani na wenzako pia wawepo katika nanili. Kwa hiyo nakutana na watu tofauti tofauti. Ninapata mahitaji yangu ya kila siku. Naweza kulipa kodi ya nyumba, naweza kuvaa, naweza kula, na hayo ni mahitaji makubwa ya binadamu. Ukiacha kwamba unajaribu kufanya na maendeleo madogo madogo mengine. Kwa hiyo naweza nikasema hizo ni faida ninazozipata tangia nimeanza kuendesha. Ndio.
Okay.
Ndio.
Moja ya mambo ambayo yanazungumzwa, ukiona mwanamke anafanya shughuli hii muda wote huko barabarani, watu hujaribu kuitazama na familia. Bila shaka uko na familia. Na unaweza kujigawa vipi majukumu ya familia ya kutazame wewe, lakini majukumu ya kazi barabarani ya kutazame wewe?
Nimekuwa nikikutana na swali hili pia sana kutoka kwa wateja wangu, lakini ninachotaka kukisema kwamba hii ni kazi kama kazi nyingine. Kuna mwalimu anaingia asubuhi kazini, anatoka jioni. Sawa?
Ndio.
Ni mfanyakazi. Kuna daktari mwanamke anaingia kazini asubuhi, labda anatoka. Yaani ninachotaka kukisema ni kwamba sidhani kama muda ambao mimi nakuwepo, yani ni tofauti na wengine wanaofanya kazi. Sema tu ni kwamba ile watu wamezoea watu fulani wanafanya kazi fulani na watu fulani wanafanya kazi fulani, inaweza ikaleta mchanganyiko kichwani, lakini sifikiri kama ukipangilia muda wako na shughuli zako kama utashindwa kufanya. Kwa sababu ukiangalia muda ambao wanafanya waajiriwa wengine au watu ambao labda mtu ana duka au mtu ana saluni, inawezekana akaingia asubuhi akatoka saa 4 usiku, naye ana familia pia vile vile na mimi. Kwa hiyo ni muda tu unavyopangilia shughuli zako kwamba nifanye vipi, muda huu nitafanya hivi, muda huu nitafanya hivi. Kwa sababu kama unaweza kula, kwa nini usiweze kufanya vitu vingine? Yeah.
Wakati tunatamani tusikie kauli yako juu ya kuhamasisha wasichana, I mean wanawake pia wasiogope kuchagua kazi. Kiuhalisia hii tumhamasishe huyu mwanamke ambaye anakutazama sasa hivi, kwa maana yeye asiogope kuingia kwenye shughuli kama hii, asiogope kuendesha vyombo vya moto. Hebu tuweke wazi kidogo. Unalaza ngapi kwa siku?
Sasa ndugu yangu nataka uniteke.
Kwa ni mzigo wa kutosha.
Kiukweli saizi tuna changamoto za gharama za mafuta, gharama za maisha zimepanda, gharama za uendeshaji pia, yani karibia kila kitu kuna mifumuko ya bei tofauti tofauti, lakini bado si haba. Nikifanikiwa kuamka asubuhi na mapema, labda mpaka nikafanya shughuli mwanzo mwisho asubuhi na mapema mpaka labda saa 2 saa 3 usiku, haukosi chini ya 40,000 kwa siku. Basi imekataa kabisa shilingi 30,000 kwa siku. Kwa hiyo bado si haba. Yeah.
Kwa hicho kiasi ambacho umekitaja si haba. Uhalisia ukoje kwenye kijiwe ambacho unapaki na siku umeanza kupaki? Wanaume najua wako wengi kwenye hivi vijiwe ndio wanafanya hizi shughuli. Walikutazama vipi? Hawakukutaka kukubana kidogo na vitu kama hivyo, kuona hapa sasa unajua tunapigwa gepo hapa?
Na nashukuru sana, na naweza nikasema nawashukuru sana madereva bajaji wenzangu wa mjini wa halmashauri ya Kahama. Kwanza ni watu ambao wamekuwa wa kwanza namba moja kunisapoti mpaka mimi leo niko hapa. Kijiweni walinipokea vizuri sana, yani sana kupita maelezo, na labda sijawahi kupata nafasi ya kuwashukuru, naweza nikatumia nafasi hii kuwashukuru kwamba ni moja ya watu waliochangia mimi mpaka leo nimeweza kufika hapa nilipo. Kuna kuwa na changamoto ndogo ndogo, tuna sheria za vijiwe kwamba labda kila kijiwe kina sheria zake na nini na nini, lakini kiukweli naweza nikasema labda hata wameniongezea nafasi ya upendeleo. Hata kama kwa namna moja au nyingine naweza nikajikuta nimevunja sheria za kuna kuwa na nafasi fulani ya upendeleo ambao wananipa kama nanili dereva mwenzao mwanamke unaona. Kwa hiyo nashukuru sana madereva wenzangu wa hapa wananisupport sana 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 sana. Na kijiweni walinipokea vizuri na wananisapoti sana. Na hata wakati mwingine kwa nikipata changamoto zozote, watu wa kwanza kuwatafuta ni watu wangu wa kijiweni, viongozi wangu wa kijiweni ni watu wa kwanza ambao nawatafuta kwa nikiwahitaji kimsaada wa namna yoyote ile. Ndio.
Da Glory, katika shughuli zako za kila siku changamoto hazikosekani, tunaamini hiyo.
Ndio. Haswa kabisa.
Abiria ni wakorofi, tunaamini wapo.
Ndio. Ndio.
Kwako wewe ni changamoto gani kubwa ambayo ulikutana nayo ambayo inakuhusisha wewe pamoja na abiria wako?
Kwa kweli huwezi ukasema eti umekaa muda wote huu na usikutane na changamoto kama hizi hapo. Japo ni chache sana. Lakini kiukweli mimi sitaki kuwa mnyonge. Unyonge siukubali.
Ndio.
Lakini pia saa nyingine of course inatokea labda abiria kapanda, aidha kuna zile nauli ambazo zinafahamika za umbali, kwamba unakuwa unafahamu kabisa kwamba kutoka umbali huu mpaka umbali huu nauli yake ni kiasi kadhaa. Sasa saa nyingine aidha mtu anaweza akakuomba kiustaarabu na wewe ukaona inakulipa ukamchukua, lakini kuna wakati sasa mtu abiria anaingia tu mwenyewe hajakwambia kama kuna situation kama hii hapo. Anaingia alafu anafika pale labda umbali ni nauli ya shilingi 1000 anakupa shilingi 500. Kwa kweli huwa sikubali unyonge. Sikubali unyonge, lakini pia
Wewe unafanya nini kama ukubali unyonge?
kupigana pia siwezi. Kupigana pia siwezi. Kwa hiyo ilishawahi kunitokea kesi kama hii hapo, abiria nikamwambia bwana wewe rudi tu kwenye bajaji kitafahamika huko mbele ya safari. Lakini option kubwa ambayo naifikiria nikikutana na kesi kama hiyo labda ni kwenda tu kwenye vyombo vya sheria au vyombo vya uongozi na nini na nini. Lakini bahati nzuri yule abiria hatukufika huko kwa sababu abiria mwingine aliyokuwemo ilibidi amlipie nauli iliyokuwa imepelea.
Okay.
Kwa hiyo ikawa tumeisha kwa staili hii hapo.
Wito kwa wasichana au tuseme tu wanawake kwa ujumla ambao wamekuwa ni waoga kujihusisha na shughuli kama hizi za udereva wakidhani kwamba ni shughuli za wanaume pekee, unawaambia nini?
Tunajaribu kutafuta usawa kwamba na sisi tunalilia labda ile haki sawa. Inawezekana isifike huko kwa leo, lakini ni process ambayo inaanza taratibu taratibu. Tunajaribu kumnyanyua mwanamke kwa kila namna. Na nachoshukuru Mungu pia jamii pia na sisi sasa hivi inatusapoti katika namna tofauti tofauti za kumnyanyua mwanamke. Wito kwa wanawake au wasichana, mabinti ambao wanakuwa na waliokwisha kukua, wanaotamani kufika sehemu fulani.
Hawa tukiwa katika harakati ya kuomba na hawa watu ambao wako nyuma yetu wakiwa wanajaribu kutunyanyua, na sisi tujaribu pia, au tufanye, tusogee, tuonyeshe nia kwamba na sisi tunataka kunyanyuka. Kwa hiyo nachotaka kusema kwamba kitu ambacho unaona kipo ndani ya uwezo wako, una uwezo wa kukifanya, fanya. Umeona? Kitu ambacho unakiona kipo ndani ya uwezo wako, una uwezo wa kukifanya, hauna matatizo ya kiafya ambayo yanakuzuia usifanye. Labda tu kikubwa ambacho nahisi labda wanawake wengi tunakutana nacho ni ule uoga kwamba hii kitu inaonekana haifanywi labda na watu wa namna fulani. Mimi mwenyewe wakati naanza, of course kulikuwa na hizo hali za uoga na nini na nini, lakini nilijaribu kufuatilia documentary tofauti tofauti za watu ambao wameshakuwa wakifanya kitu kama hichi, zikanitia nguvu. Na naamini mimi pia hapa kupitia kitu kinachofanyika, mahojiano haya hapa, naweza nikakutia nguvu wewe mwingine huko ambaye unatazama. Kwamba uoga au ule kwamba sasa itakuwaje, sasa watu watanionaje? Kama kitu kinakufanya wewe uweze kupata mahitaji yako ya kila siku, kikuingizie, uweze kuishi, uweze kula, uweze kufanya nini, na wewe tu labda hofu yako ni kwamba sasa itakuwaje, watu watanionaje. Mimi sifikiri unatakiwa uwe na sababu kama hizi hapo za kukufanya wewe usifikie katika mafanikio au malengo yako fulani. Kwa hiyo tusubutu, tufanye. Yeah. Mimi naamini wanawake tuna nguvu. Tuna nguvu sana, tuna nguvu kubwa. Yaani wanawake tuna nguvu. Nyie wenyewe wanawake wenzangu mnaoangalia huko, naamini mnajua kama tuna nguvu. Kwa hiyo na encourage tu kwamba vile vitu ambavyo mnahisi haviwezekani vinawezekana. Ndio ninachoweza kukisema.
Nimekuwa na mazungumzo mazuri na Bi Gloria Kayabu akitueleza changamoto ambazo anapitia katika udereva wa pikipiki ya magurudumu matatu, lakini ametushirikisha namna ambavyo anaendesha maisha yake kupitia kazi ya udereva, na amehamasisha wanawake, mabinti pamoja na wasichana kwa ujumla wasichague kazi, wasiseme kazi ya wanaume, hii kazi ya nani. Tunachotafuta hapa ni usawa. Kwa hiyo wapambane kwa namna ambavyo wanaweza ili kufikia ndoto zao. Endelea kutazama Gold TV kwenye akaunti yetu ya YouTube. Mimi naitwa Steve Kanyefu, mpiga picha ni Juma Diwani pamoja naye Peter Kimisha. Bye bye.